Na mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja tunazungumza na baba mzazi wa Yunis kutueleza nini ambacho kilitokea na nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Kuna kauli mbalimbali ambazo watu wanazizungumza. Je, kwa upande wake yeye anazungumziaje na anasema nini juu ya kile ambacho kimetokewa kwa mama yake Yunis kuondoka na mtoto Yunis nyumbani kwao? Baba Yunis,
Salama tu ndugu yangu, habari za Mwanza?
njema tu, tunaomba kukufahamu majina yako, wewe ni nani na uko wapi?
Mimi kwa majina naitwa Julius Otieno, baba anaitwa Mzee Fabian Ogot, niko Rorya mkoa Mara.
Ndiyo, kuna taarifa za mtoto Yunis takriban wiki mbili sasa zinaenda, haonekani alipo akiwa pamoja na mama yake. Tunataka kupata ufafanuzi zaidi juu ya kisa hiki.
Ni kweli familia yangu kuanzia mke wangu aliondoka nyumbani tarehe 9 mwezi wa 5.
Ndio.
Wakati anaondoka mimi aliniambia asubuhi kabisa kwamba niende niemee, chakula kilikuwa kimepungua ndani.
Mm.
Nasema hakika mbele za Mungu kwamba hakukuwa na ugomvi wowote.
Ndio.
Lakini aliondoka pale nyumbani akaenda kusikojulikana.
Mm.
Hisia zangu make kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni hataki maendeleo ya pale nyumbani, hasa hasa kwa ujumla matukio haya ya mama yetu Bikira Maria kumtokea mwanangu alikuwa hapendi.
Mm.
Ni mtu wa nyumbani, ni mtu wa ni familia yetu, lakini kwa baadaye, baada ya kugundua make mtoto alipoanza kuwaombea watu, kubariki maji na yale maji yakaa na nguvu ya kuponya watu, basi naye pia amesaidia sana.
Mm. Mm.
Alikuwa anakuja anatusaidia kuwaelekeza watu, kuwamwagia watu, kuwaelekeza watu namna ya kutumia maji ya baraka.
Mm.
Lakini kwa baadaye aligeuka akaanza kuuza maji ya baraka.
Mm. Mm.
Huyu anajiita baba mkubwa wa Yuni.
Mm.
Ameuza sana maji ya baraka mpaka tukagundua, tukaanza kumzuia asiuze maji ya baraka. Tulipodhibiti kuuza maji ya baraka, akatugeukia akawa adui.
Ndio.
Akawa adui kabisa. Hakutaka mema ambayo mtoto huyu anafanya.
Mm.
Eti nimewachukua wanawake sijui wangapi kwa mpigo.
Mm.
Yaani watu wasiamini mambo ambayo si ya kweli.
Okay.
Lakini sasa niseme kwamba Mama Yuni aliondoka tarehe 9 hiyo mwezi wa 5, basi akajificha kusikojulikana.
Ndio.
Ila alirudi tena kwa namna nyingine tarehe 22 mwezi wa 6, ndio akaja akamwiba huyo mtoto.
Mm. Ndio.
Yapata saa 11:30 za jioni.
Mm.
Kuna waliomuona kwa ametumia hizi vitenge vya Kimasai.
Mm. Ndio.
Basi akaja akamchukua mtoto akajificha na huyo mtoto,
Mm.
na mpaka sasa hivi hajajulikana mahali aliko. Lakini niseme kwamba mke wangu Mama Yuni nimemwoa mwaka 1995.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini tabia yake hii ya kutoka toka tangia mwaka 1995 ameshatoroka ndani ya ndoa mara 23.
Mm. Mara 23.
Mara 23.
Mm.
Nakumbuka mara ya kwanza alitoroka akaenda sehemu inaitwa Kibui, kule ni kisiwani karibu na Musoma.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa mwaka 2000, 2001.
Mm. Ndio.
Lakini nakumbuka tena mwaka 2003 alitoroka mpaka akaenda wilaya Kahama.
Mm. Mhm.
Nakumbuka pia mwaka 2006 alitoroka tena akaenda sehemu inaitwa Kanyara.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa wilaya Sengerema, lakini siku hizi ni wilaya Buchosa.
Mm.
Nilimfuata huko, alikaa huko karibia miezi 6 mpaka nikamfuata.
Mm.
Nikampata kwenye kisiwa kinaitwa Ruhama.
Wapi?
Ruhama.
Ruhama.
Ukitoka Kanyara unakuja Ruhama huku.
Mm. Ndio. Kome huko.
Kome kuelekea Kome huko kisiwani.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hii tabia ya kutoka ndani ya ndoa, kutoka na kuacha familia yake, yani nawaambia kwa kuwa watu wanaona tukio la sasa hivi, hawaoni kwamba mimi nimemvumilia kwa kiasi gani.
Mm.
Kwa hiyo naona kwenye mitandao ninashambuliwa kwamba sitaki kuvumilia.
Mm.
Mimi nimevumilia mno, nimemvumilia sana.
Mm.
Katika mambo haya kuyaweka hewani, unakuta tuweki mambo yote, unakuta unabaki nayo moyoni mwako.
Ndio.
We fikiria, nimemwoa mwaka 95.
Mm.
Toka 95 mpaka 2023 ameshatoroka mara 23 ndani ya ndoa. Saa zingine anachukua miezi 6, saa zingine anachukua miezi 9, miezi 3, miezi 2.
Mm.
Amekuwa na tabia hii.
Okay. Shida ni nini hasa ambayo kinamfanya kutoroka na kurudi, kutoroka na kurudi kwa kipindi chote hiko cha mara 23 katika kipindi ambacho mmefunga ndoa tangu mwaka 1995 mpaka hivi leo 2023? Ni sababu zipi ambazo zinafanya kwamba anatoroka mara kwa mara?
Huyu sio mvumilivu, hicho ni cha kwanza. Hana uvumilivu katika maisha.
Ndio.
Lakini pia sitaki kumsema sana, maana ni mke wangu wa ndoa ambaye tulifunga naye ndoa.
Ndio.
Yaani anaamini sana mtu wa nje badala ya mtu wa ndani kumweleza mambo. Yaani ni mtu ambaye kwa kweli sitaki kumsema sana, lakini nasema kwamba tabia hii ya kutoka,
Mm.
ni tabia yake. Ni tabia yake kabisa. Ana tabia ya kutoka hata kama hamjagombana.
Mm.
Nakumbuka alipo mwaka 2021, unanisikia vizuri?
Ndio, nakusikia.
Mwaka 2021 alitoroka nyumbani na mtoto huyu Yuni akaenda Nyambiti.
Mm. Mm.
Tulimfata sana, yani alichukua kule miezi 3, tulimtafuta sana jiji la Mwanza, tulimtafuta kweli na ndugu yangu ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Kangai A.
Mm. Mm.
Ni mwenyekiti wa mtaa pale. Tulimtafuta mpaka tukampata Nyambiti. Haya ninayosema ni ya kweli. Unakuta yani ndani mtu anatoka tu, yani mpaka unajiuliza sasa huyu mtu ametoka kwa nini?
Mm. Mm.
Anatunga sababu yake tu, lakini ni mtu ambaye kumshawishi ni rahisi sana. Wewe fikiria mwandishi, ndugu yangu, watu wametoka Kongo. Leo ninapoongea na wewe kuna watu wametoka Somalia, wamekuja wako nyumbani hapa.
Mm. Mm.
Ninapoongea na wewe wananiangalia hivi. Watu wametoka Somalia wamekuja nyumbani.
Ndio.
Kuna moja namuonea huruma, ninaye hapa ametoka parokia Nyakato Mwanza.
Ndio.
Mtu anaumwa kabisa. Kuna mama moja hapa ana kansa.
Mm.
Jicho la kulia yani ndugu yangu.
Pole sana. Na katika kipindi ndio, katika kipindi chote hiki ambacho alikuwa anatoroka na watoto, na labda akitoroka akija kurejea, nini ambacho anakuambia kilichomfanya kwamba anatoroka?
Inaumiza kwa kweli. Huwa anasema kwamba hajui, saa zingine anajikuta ameshatoka tu. Mwaka 2021 alitoroka na huyo mtoto Yuni.
Mm.
Alitoroka na huyo mtoto Yuni akiwa mdogo.
Ndio.
Sasa tulipompata katika mazingira machafu, mazingira mabaya sana. Sasa nilipomuuliza, hivi hatukukwazana, sikukupiga wala tukugombana.
Mm.
Sasa unapotoroka kuja katika mazingira haya una tatizo gani? Anasema mume wangu, mimi saa zingine nashtuka tu nimeshaenda.
Mm.
Saa zingine nashikwa tu na hasira ninatoka tu. Sasa nikawa ninamvumilia katika hali yake hiyo, ni mtu wa kutoka. Sasa ndio hivyo unakuta, yani ukimkuta anasema hata mimi sielewi kwa nini ninatoka.
Mm.
Yani yeye mwenyewe anasema haelewi.
Mm. Labda kwa kipindi chote ambacho mmeishi na mke wako, ulishawahi kugundua kwamba ana matatizo ya kiakili au vipi?
Kwa kweli kiuchunguzi wa madaktari wanaopima ubongo na kugundua akili, niseme kwamba sijampeleka kupimwa akili.
Hiyo sijafanya, isipokuwa tena nilimpeleka kwa wazazi wake, mamake mzazi yupo. Baba mzazi ndo alifariki mwaka jana.
Ndio.
Lakini kila akitoroka akipatikana nampeleka kwa wazazi wake ili waweze kumfundisha. Make tumekaa hadi na wajomba zake.
Ndio.
Make nilikuwa nawaita hadi wajomba zake, tunakaa nao tunaongea juu jinsi anavyokuwa, lakini ni mtu ambaye unamfundisha, lakini baada ya hapo anafanya yale yale. Ni mke wangu namfahamu kabisa, nimemchukua akiwa mdogo, tumeleana hivyo, lakini mimi nimekuwa mvumilivu. Watu hawaoni, watu wanaona tukio la sasa hivi, ndio maana watu unakuta wananishambulia kwamba mimi sikumvumilia wakati tumezaa watoto wengi.
Ndio.
Wewe tumezaa watoto wengi, kitu ambacho yani bado naiweka kwenye bracket ni kwamba tumezaa watoto 11. Tumezaa watoto 11. Lakini inapofikia hatua katika umri huu wa uzee, unapofikia matendo yani basi tu niache tu hivyo, Mungu yupo. Mungu yupo.
Okay.
Watu wananishambulia mitandaoni sasa hivi, mashambulizi yanakuja kwangu kwamba mimi kwa nini sikuvumilia. Hawajui kwamba nimevumilia mangapi.
Ndio.
Hawana rekodi kwamba mimi nimevumilia mangapi.
Ndio.
Kwa kuwa hawajui, wanachokijua ni kuanzia sasa hivi tulipo na ni mama Yuni alipotoka.
Okay. Watu wengi sana wana maswali mengi pamoja na kuzungumza hiki ambacho unakizungumza cha miaka 20 na eti katika kipindi chenu ameshatoroka karibu mara 23.
Mara 23.
Mara 23 ndio. Wanajiuliza kwa nini kwa kipindi hiki yamekuwa hivyo, yamejulikana hivyo, ni kwa sababu ya mtoto Yuni kwa kazi anayoifanya. Lakini sasa pia wanahoji hili swala ambalo wanasema kwamba umefunga ndoa na watu wanawake wawili baada ya yeye kuondoka. Ni kwa nini katika kipindi hiki umeamua kuoa tofauti na hicho kipindi kingine ambacho alikuwa anatoroka, unamtafuta anarudi, anatoroka, unamtafuta anarudi? Kwa nini sasa hivi umeamua kuoa?
Ndugu yangu, sijaoa wake wawili wanavyosema au walivyosema yule anayejiita baba mkubwa.
Ndio.
Wewe hata kwako kuna watu wanaoweza kuwa wanaoweza kukusaidia wafanya kazi. Kwa mfano mimi kwangu ninao watoto 9 ambao wako hai, hao wa kwangu.
Ndio.
Alafu ninao watoto ninaowalea ambao wadogo zangu walikufa wakaniachia mayatima watoto watatu.
Ndio.
Hivi hawa kweli wanasoma, wanaenda shuleni wanasoma. Lazima apatikane mtu wa kuwasaidia. Wameenda shuleni, inabidi wanatoka saa 6 wanahitaji chakula. Wanatoka shuleni wanahitaji chakula, wapate chakula ndipo warudi shuleni.
Ndio.
Wana mahitaji mengi ya kufua nguo zao nini, yani mambo mengi ambayo yanahitajika pale nyumbani. Nyumbani kwangu kuna watu wengi.
Ndio.
Sasa mimi nasema sijaoa watu wawili kwa mpigo anavyosema yule, si kweli. Anasema ili watu wasikie kwamba mimi jinsi nilivyo mbaya, si kweli.
Hebu lifafanue vizuri hawa wake ambao wanasemekana umeoa.
Lakini
Hebu wafafanulie yupi ambaye ndio umeoa, yupi ambaye yuko wapi, ili watu waweze kufahamu kwamba hilo linalosemwa sio kweli.
mimi nasema kwamba kwa kuwa nimevumilia mno, kuna uvumilivu ambao una mwisho.
Ndio.
Kuna mwisho wa uvumilivu, unavumilia. Yani mara 23 sidhani kama mtu anayenisikia akiweka rekodi vizuri kwamba mke wake tangia amuoe toka mwaka 95 mpaka 2023 mwanamke ameshatoroka mara 23.
Ndio.
Imekuwa ni mazoea, imekuwa ni tabia yake.
Ndio.
Katika uvumilivu huu wa mara 22, hii ya mara 23 nikaamua kuoa. Hawaoni kwamba nimemvumilia kwa kiasi gani.
Ndio.
Mimi nakiri kabisa mbele za Mungu, mbele za watu wote ambao labda watabadili tena kauli hii ninayosema kwamba nimevumilia, nimevumilia na nina watoto wanaonitegemea.
Ndio. Ndio.
Nisingempata eti mtu wa mshahara wa kumlipa Awapikie watoto wangu nimlipe hela. Sina hela ya kufanya hivyo. Nimemwoa mtu ambaye atakuwa ni mlezi wa hawa watu, atakayekuwa anawapikia. Make mama Yuni ametoroka na sijui aliko mpaka sasa hivi. Anatembea na mtoto wa Mungu ambaye sasa hivi watu wanaoji kwamba kumbe huu ulikuwa ni uongo tu ili wajipatie kipato. Mimi nakwambia, unanisikia nani mwandishi?
Nakusikia.
Nakwambia mbele za Mungu, watu waseme mambo ya ajabu ajabu, nakwambia mtoto alishukiwa na mama yetu Bikira Maria, akapata uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Mm.
Hiyo nasema kabisa, mtu ambaye hatakuwa na imani basi shauri yake. Atakayekuwa na imani hakika hakika, atakayekuwa na imani lazima atapata thawabu yake.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.